Nanyosha mikono yangu juu, naomba unisamee.
E bana, CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide ameweza kufunguka ama kupagawa na kipaji cha msanii wa kike ambaye bado watu hawajamfahamu vizuri huyo msanii kwa sababu ni chipukizi kutokana na kazi zake ambazo amekuwa akizifanya za covers na ngoma za watu. Lakini Harmonize ameweza kuweka wazi na tayari kafunguka tu kwa kumwambia moja kati ya managers ambao wapo kwenye lebo ya Konde Music Worldwide kuweza kumtafuta huyo mtoto wa kike. Karibu sana kwenye E-Trend, mimi naitwa The All Time Blessed Presenter, lakini siko peke yangu katika kuhakikisha tunakupa hii story nzima ambayo inamuhusu Harmonize na huyo mtoto wa kike ambaye amepata bahati nzuri kabisa kwa upande wake. Sasa hivi niko na Sarafin Jerry. Kama nilivyokuambia, nguvu ya kutosha tunaitoa kwao Tecno Mobile TZ. Sasa hivi ukiwa na simu yao ambayo inafahamika kama Tecno Camon 16 ambayo iko sokoni, lakini pia kwa Lifeline Technology ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali, lakini pia Victor Electronics, hawa ni mafundi wa vifaa vya nyumbani na maofisini ambavyo vinatumia umeme. Bwana, before Harmonize kuweza kuongelea ama kutaka huyu msanii atafutwe, Harmonize aliposti picha ambayo ilikuwa ina maelezo chini yake, picha ambayo ilikuwa imeandika 2020 afu kama 2021, lakini kama ikawa na kitembo hivi kwa mwisho, yani ile moja ikawa kama ni moja ya tembo. Alafu akaandika maelezo ambayo ilikuwa inasomeka, yo, my first song 21 is a banger, I need the best female, drop your favorite artist, help here, help me to choose where there are many are confused. Ina maana alikuwa anamaanisha kwamba anatamani afanye kazi na msanii wa kike, lakini wapo wengi sana, kwa hivyo yeye mwenyewe tayari anakuwa kama anachanganyikiwa hivi. Kwa hivyo watu wamsaidie kumtagi mmoja kati ya wasanii wa kike ambao yeye aweze kufanya nao kazi. Sasa baada ya kuposti hiyo picha, baadaye akaja kuposti kama masaa 4 baadaye akaja kuposti video ambayo ilikuwa ikimuonyesha mwanadada mmoja akiimba ngoma ya Aslay ambayo inafahamika kama Hauna. Alikuwa amefanya ni kama cover hivi, ngoma ambayo nadhani imetoka muda mrefu kidogo nyuma, na ameifanya vizuri sana. Kama ukiisikiliza ama ukipitia kwenye page ya Harmonize utamsikia udada uwezo wake jinsi ambavyo alipita nayo. Kwa hivyo Harmonize akawa ameiposti hiyo video na watu waweze kama kuongelea kuhusiana na hicho kipaji chake na nini imekuwaje, na yeye akaandika kwamba mnasemaje, anaweza akafanya jambo kama anauliza watu, anayemfahamu anitagi akaunti yake, yani watu wamtagi akaunti yake huyo dada ambaye amemposti Harmonize, kwa sababu yeye anaonekana kama Harmonize alikuwa bado hamfahamu, lakini amepata tu video yake, right?
Right. Na kama utakumbuka hii si mara ya kwanza kwa Harmonize kutafuta vipaji kupitia niseme wasanii wanaofanya cover. Kama utakumbuka kuna moja kati ya ngoma yake, nafikiri ilikuwa Never Give Up.
Oh yeah.
Alikuwaga amefanya challenge kabisa kwa mtu ambaye atafanya vizuri. Na aliyeshinda ni mdada, alikuwa anafanya cover hivi hivi kama ambavyo anafanya huyu hapa. So kwa sasa sijui Angela huyu, sijui Angela.
Oh yeah.
Yeye sio mtu wa kwanza kuonekana kipaji chake kwa Harmonize. Nimeona Harmonize baada ya kumposti yeye pia aka screenshot akaposti kwake, afu Harmonize aka comment kwamba I like you, akaweka na emoji ya mwanamke, it's like I like you queen.
Oh yeah.
Unajua amekubali kile anachokifanya. Lakini kama ulivyosema kwamba posti yake alikuwa kama ameshangazwa na kitu alichokifanya huyu dada, yani uwezo wa ufanyaji wake cover au kuimba kwake. So baada ya kuposti hivyo, unajua watu wako active anytime. Yani wewe ukiuliza sijui account yake sijui nini, wanakupa, wanaiana.
Oh yeah.
Haya mambo haya wanakusaidia wabongo, hela tu ndo ngumu, ila haya mambo kawaida. So Harmonize baadaye akaja kuposti video clip nyingine ambayo mrembo anafanya cover, nafikiri ni ngoma ya Christian Bella ile, na akaandika kwamba ameshamkuta.
Oh yeah.
Maana posti yake mara ya kwanza alikuwa anahitaji account ya huyu dada ili amjue vizuri au ajue kazi zake, amebahatisha pale au ni iko hivyo. Baadaye akaja kumpata akaandika mwenyewe wow I like her, akamtagi pale account yake ambayo mara ya kwanza alikuwa haifahamu. Huyu dada anatumia Angela_TZ kama Harmonize au kabadilisha
Oh yeah. Mbona kama Harmonize ana bahati sana na watu ambao wanatumia TZ.
underscore TZ, Ibra underscore TZ.
Ibra naye ni TZ.
Oh, I like that. So akaandika wow I like her, akamtagi pale Angela_TZ, please bro, akamtagi huyo Duke Boy underscore TZ ambaye ni mmoja kati ya manager wanaotoka Konde Gang as you said.
Oh yeah.
Akasema mtafute huyu. Unajua? Harmonize nimeona asubuhi anaagana na kina Sarkodie.
It means anarudi Bongo.
Yeah, inawezekana hivyo kwa sababu nimeona pia, nimeiona kwenye Instagram account yake ni kama anarejea sasa nchini kwa sababu baada ya vitu vingi kuvifanya kule nadhani amerudi na package kubwa sana. Tuliona ameshoot ma video na nini, lakini alikuwa mara ya mwisho alikuwa na Sarkodie wako studio.
Yeah.
Sasa sijajua kama kuna kazi ilikuwa inaendelea ama walikuwa tu wamechill, si unajua kwa sababu ni wanaye sasa hivi wale.
Na moja kati ya vitu ambavyo nimevisikia anavyoaga pale, yo yo bro, tuna vitu vitatu vingine vikubwa vya kufanya. Sasa sijui ni ngoma au mambo ya biashara. Unaweza ukakuta watu wakaja na brandi zao na hauna kitu utawafanya.
Sarafina, unajua mtaani kuna vipaji vingi sana. Kila watu, yani unafikiria kuna vijana wengi sana ambao wanatamani kupata nafasi kama ambao wameipata leo hii Anjella kuwa directed moja kwa moja. Yani Harmonize yuko zake Ghana huko, lakini amemdirect moja kwa moja, bwana nataka mtu fulani amtafute huyu mtu, alafu akipatikana yeye mwenyewe atajua atafanya nini au vipi bana, kwa sababu kama mtu ana kipaji alafu chances zinatokea kama hizi, nadhani ni kitu kizuri sana.
Yes.
Harmonize yeye mwenyewe ameshikwa mkono, alikuwa ameshikwa mkono na Diamond, wote tunafahamu muda mrefu ameshikiliwa mpaka sasa hivi tunamfahamu Harmonize, lakini pia baada tu ya yeye kutoka na kuanzisha pia lebo yake ameshikilia vijana wenzake. Sasa hivi tunamuona Ibra, lakini pia yupo pale Chidi, yupo Kili, yupo Country Wizzy, Country Boy mwenyewe. Sasa hivi wanafanya ngoma pale pamoja, wako vizuri kabisa kwenye kuhakikisha wanaendeleza kama vijana kuinuana. Kwa hivyo naona Harmonize anafanya kitu kizuri.
Unajua kwa Harmonize naona hata anaweza kamtia pale kwenye lebo, anaweza kamweka pale kwenye lebo alafu mambo mengine akaendelea. Unajua Konde Gang hawana msanii wa kike sasa hivi ambaye anafahamika.
Oh yeah? Oh yeah?
So kama akivutiwa zaidi na hiki kipaji ili kisiondoke, anaweza akakiweka pale kwenye lebo alafu mambo mengine akaendelea. Sema Anjella pia baada ya Harmonize kuposti kwamba manager wake amtafute huyu binti, yeye pia ali screenshot pale kama kawa akaposti kwake, afu akaandika caption fulani ya kushukuru tu kwamba Mungu wangu ni mkubwa.
Oh yeah?
Ameweka emoji zake pale analia, huenda mwaka 2021 ukawa mwaka wa ndoto zangu, hii ni kubwa sana kwangu. Kaweka emoji analia. Kakaangu akamtagi Harmonize, asante kwa kuona kipaji changu, hakika Mungu ni mwema sana kwangu. Akaweka emoji anashukuru. Huyo ni Angela_TZ.
Of course nilicho note ni kwamba haijalishi ukiwa na kipaji ndio basi ukae tu bila kufanya chochote. Alichokifanya Anjella ni kwamba kama unavyoangalia cover zake ni cover ambazo ziko fresh kabisa, yani zinaonekana vizuri, na maana kamera yani imechukuliwa video nzuri, na maana yeye mwenyewe ameput effort kwenye kile kipaji chake ambacho anacho. Kwa hivyo ana deserve pia kuonekana, kwa sababu kama ametumia muda mrefu na sio ngoma ya kwanza kufanya cover. Nimeona baada ya kupostiwa ngoma ambayo ameifanya ya Slay Hauna, lakini pia baadaye Harmonize akaja kuposti video ya Christian Bella ambayo ameifanya Anjella. Kwa hivyo anaonekana kabisa muziki ndio kitu chake ambacho yeye mwenyewe amejiamulia kukifanya, kwa sababu kama mtu anapoteza muda wake kwenye muziki alafu leo anapata nafasi kama hiyo, yeah, Mungu ni mkubwa kuliko wale wengine. Unakuta mtu anakaa yeye anamuomba Mungu tu alafu anakaa afanyi chochote. Kweli una kipaji, lakini sasa hebu jitahidi basi kidogo kutafuta tafuta vi connection na nini, zunguka zunguka, jaribu kufanya kitu ili watu wakuone, alafu unapata nafasi kama hivi. Kwa sababu kama Anjella alikuwa afahamiani na Harmonize, afahamiani na mtu yoyote, wala hakuwa anatamani labda kuwepo kwa Harmonize, lakini kupitia kipaji chake Harmonize ameweza kumuona. Ni CEO sasa hivi, ni mtu ambaye anamiliki lebo kubwa tu East Africa sasa hivi.
Sasa Ami, itaanza ile na kina Sarkodie au huyu naye atawekwa kwenye ile au itaanza ya huyu?
Oh yeah?
Maana si amesema anataka ngoma ndo apate mwanamke wa kumweka pale kwenye ngoma.
Of course mi nadhani inabidi tusubiri, kwa sababu before hapa hata kumalizika kwa mwaka nadhani Harmonize alikuwa amei next out album yake. Kwa hivyo huwezi jua ya Mungu mengi, labda ngoma zinaweza zikatangulia tangulia, na hii mojawapo ambayo tayari kashaitangaza ikafungua mwaka, alafu akatoa album yake, kwa sababu tena akatoka kushoot machupa mbele huko, alikuwa na kina Sarkodie na nini. Kwa hivyo yeah, tuendelee kusubiri, sisi tutaendelea kuwapa taarifa hapa kwenye kile ambacho kinaendelea huko.
Sasa si tusemaje zaidi ya hongera Anjella.
Oh yeah, hongera kwake, hongera pia kwa familia. Pengine sasa hivi familia itakuwa inajivunia kwa Anjella kuweza kupata nafasi kama hiyo hapo. Bana, karibu sana kwenye E-Trend, karibu tena kwa kuendelea kutufuatilia kwa taarifa hizi na nyingine. Unaweza kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube tunapatikana kama Rick Media. Mimi naitwa the all time blessed presenter Mirado, kwa niaba ya Sarafin Jerry. Bye bye.